Sijakuuza.
Kumruza mpaka ni wewe wewe
Mimi sijakuuza.
Mzee, mzee.
eh?
Acha, acha, acha nikwambie kitu moja.
Sijakuuza.
Nataka maneno kama hii
Hii si place ya
Hapana.
wewe, eh?
kupigania. Hii si place ya kupigania.
Acha.
Mbona unafanya namna hii, eh?
Hii si place ya kupigania tafadhali. Kaa tu chini.
Baba, acha nikwambie kitu moja.
Eh?
Daktari amekusaidia hizi mambo zote. Ulikuwa hadi as in hizo dawa zilikuwa zikupeleka hadi hospitali. Ungekuja ukae huku one week alafu uende hosi. Sasa umegonjeka venye mimi hivyo ndo nilikuwa venye nilikuwa nimepangiwa, tumepanga na babangu. Ulikuwa ukuja huku ukae one week ugonjeke.
Unajua dadi, acha nikwambie kitu moja. Mimi sina shida na vitu zenye unasema ati mambo na shamba. Nimesikia ripoti ulisema mbona sikuacha niwapee shamba moja. Nilisema hivi, mimi hata nakuanga na roho safi. Naweza kukubaia shamba mzuri, we mwenyewe ujue mahali unataka kuweka. Mi bora uachane na mimi kabisa. Mi sina haja na familia yako. Mi sina haja kabisa.
Unajua nini? Unajua ni nini? Huyu mtoto wangu ameniuza kwako, na mimi naweza kumruza mpaka ni wewe wewe
Sijakuuza, mimi sijakuuza. Mimi sijakuuza.
Mzee, mzee.
eh?
Acha, acha, acha nikwambie kitu moja.
Sijakuuza.
Nataka maneno kama hii
Hii si place ya
Hapana.
wewe, eh?
kupigania. Hii si place ya kupigania.
Acha.
Mbona unafanya namna hii, eh?
Hii si place ya kupigania tafadhali. Kaa tu chini.
Baba, acha nikwambie kitu moja.
Eh?
Sikia baba, mimi sina shida. Nimekuambia chochote ile unataka. Mimi niko tayari.
Lakini hivyo naye ni makosa, mtoto ananibisha mbele ya watu.
But achana maneno mingi. Na mimi mwenyewe sina haja na msichana wako.
Unajua mimi ndio nilizaa yeye au kuja na mama yake.
Kama unataka msichana wako mtaenda na yeye. Kama unataka msichana wako nitakupea muende na yeye. Mimi sina haja na yeye.
Nimekuachia hiyo mwana msichana yako, nimekuachia.
Mimi hata mimi sitaki sababu we mwenyewe ulikuwa unampea dawa sijui aniwekee nini ati ndio maana hata hakunikujia na gari airport.
Sasa yeye anafanya nini hapa?
Mimi sina haja na yeye, ndio huyo hapa. Gari hata si, nimekuitisha gari?
Mbona mbona
Eh? Mimi sijakuitisha na sina haja nayo.
mbona unaweza kunikasirisha mimi niende kabisa?
Wewe kaa tu nayo.
Tafadhali, acha nimalizie. Hii mambo ya kupiga hapa, hii si place ya kupigana.
Mimi sina haja.
Kama ni mtoto wako utamgoja kwako mpigie kwako. Hii si place ya kupigania.
Unajua ni makosa nimeona sana.
Sina haja na hii familia.
Ananiruka hapa mtoto wangu nilizaa.
Ujue mimi ndo nimefanya uko hivyo venye uko hivi.
Kwa hivyo
Umenionyesha umejua, utalia tu. Utarudi tu kwa ile nyumba yako ya matope.
nitalia. Nimekubali kurudi, lakini nisione maajabu ya dunia.
Yaani mnaniambia ati mnaweza nifanya nikule nyasi mimi.
Mimi ndio nimesema kutoka kwa mdomo wangu.
Naweza jitolea tu lakini wacha Mungu anisaidie.
Mzee, acha nikwambie kitu moja.
Wacha niwaambie ukweli, ibaki kuwa ukweli.
Na mimi nakwambia kitu moja mzee. Hii kitu unafikiria kufanya ati sijui kutishia watu, sijui kuwakulisha nyasi. Hakuna kitu utafanya, sikudanganyi. Mimi nakwambia tu kweli hapa.
Msichana yangu mbona ananiuza hapa mbele yenu?
Ah, wewe vitu zenye mlikuwa mnafanya na msichana wako wewe mwenyewe ndo unajua. So story ya kuja hapa kututishia ati sijui.
Sasa mimi naingilia wapi?
Mr. Ongiri ameingilia wapi story ya kumlisha nyasi surely?
Mimi naingilia wapi?
Eh?
Wacha niende, wacha niwaachie hapa.
Mzee.
Hapana, sitaki mambo mengi, utakula nyasi wewe.
Acha hata. Mimi wacha niwaambie kitu moja.
Na huyu msichana wangu, wacha nikuambie, uende uache hii maneno unataka kunifanyia mbele ya watu. Na tulifanya tukiwa wawili, mimi na wewe. Mamako hakujua, na wewe unakuja kuleta maneno ya kona kona. Baki na bwana yako.
Ni sawa?
Siwezi mzuia.
Alafu nakuuliza hivi hivi, wewe ni bibi yangu nakupenda sana. Babako hii maneno yenye anatoa kwa mdomo yake. Mbona ananitishia na mimi naona tumemaliza maneno?
Mimi nakuambia ukweli, hakuna saa hii kitu atafanya.
Na ama ngoja kidogo tu nikuulize. Saa hii nikasema naenda police ni report ati ananitishia tena. Unajua pengine ajui kaa kuna kamera inamulika. Na nikisema niende hadi polisi ni report hii report vile ananitishia.
Ajui yeye mwenyewe hata nikaa ajui kamwe.
Yeye anaweza fanya nini? Mbona anatisha mimi?
Lazima hasira inatumaa mtu akasirike.
Wewe fanya hivi, enda uongee na familia yako. Mimi muongee nao, muelewane. Mkuje kwa familia yangu muombe msamaha. Hii kitu yenye mmenifanyia ni kitu mbaya.
Mr. Ongiri, acha nikwambie kitu moja. Mimi nimecommunicate na daktari anakuja hapa. Eh? Na huyu mzee atajileta. Mimi niko sure daktari atafanya vitu zake, mzee atajileta. Hata kama si leo, mimi unajua sifanyi kazi ya daktari. But hata kama si leo, na mimi niko sure hata kama daktari atataka kuja hapa sasa atakuja. Hii ujinga anafanya hii hapa hivi, kufanya sijui anataka kupiga mtoto wake mbele ya sisi, hiyo mimi hakuna mahali inaniweka.
Mimi hata sina haja hata angempiga. Unajua ni mtoto wake. Wao wenyewe wacha wapigane, lakini mimi kuniambia ati mimi nakula nyasi, Si vizuri, Ray. Wewe ni rafiki yangu sana.
Nimejaribu kumwongelesha story ya kupanda hizo vitu amepanda kwako, kuweka hizo mauzo ameweka kwako.
Imagine, imagine.
Haongei. Hiyo sasa yeye anaongea ni nyasi.
Mzee napenda sana hata namjengea nyumba. Imagine anatoka na watu anaenda kuweka madawa kwa ploti zangu. Yaani mahali nimejenga nyumba anakuja na anaweka vitu hapo. Eh? Sasa ndio sawa, sikatai, nitarudi tena pale. For example nimeachana na hii familia nimeenda, ama ndio tuko nao, mi nimerudi pale. Mzee kaa huyu hata nikisikia anataka pesa tuseme ama anataka kitu naweza msaidia kweli? Hata wewe chukulia ni wewe sasa.
Hakuna kitu kama hiyo naweza fanya kabisa.
Okay, hii kiatu yenye nimevaa nataka nikupee uvae sasa tangu tukuje. Hebu niambie hata wewe mwenyewe unaweza chukua hapo ama unaweza fanya aje? Okay, nilikuwa nasema hivi. Hii familia hata sina haja nayo.
Lakini unajua wewe ni bibi yako, unajua mimi siwezi kuambia kama wewe ndio unampenda, lakini kama ingekuwa ni mimi unajua maybe ni sasa hata singekuwa nakuja hapa, lakini juu ya vitu zako na bado nataka vitu zako akurudishie.
Ni ukweli ndio amenipea zingine na hatujabadilisha majina, lakini bibi yangu hana shida.
Unajua lazima.
Shida kubwa ni naona ni kaa baba ndiye ako na shida.
Unajua Brighton alisema mlikuwa mwende mbadilishe leo, lakini leo mazee hajafeel poa.
Mi mwenyewe hata alinipigia akaniambia hafeel poa, nikamwambia ni sawa, tutaonana hata kesho. But bahati mbaya imefika, umenipigia simu ati hao wamefika hapa kwenu.
Hata mimi unajua hiyo masaa.
Ni kaa pengine wanafuatilia, wanataka waone msichana wao tumerudiana, pengine tena waanze kunifanya vile wanajua wewe wenyewe. Unajua ukiona mtu akifuatilia mtu sana, kwa hivyo kuna jambo.
Hebu nikucut kiasi, ujue unaongea including my mom.
Hapana.
Unasema ati wame.
Okay, ndio mmekuja nyinyi wote.
Acha kuinclude, ujue mamangu ako innocent.
Unajua nimepigiwa simu ati mko hapa.
Mamangu ako innocent, ako chini ya hiyo story vibaya sana.
Na mimi ndio maana nimeamua.
Mtu ako kwa hiyo story ni mimi na babangu.
Sasa wewe mbona nawe ulijiweka kwa hii story? Na pesa ulikuwa unatumia tu pesa yako vizuri.
Imagine, imagine, hebu kumbuka babe mahali tumetoka. Kumbuka, kutoka Getire huko chini tulikuwa nyumba ya mbao.
Nakumbuka vizuri sana.
Imagine, baridi.
Nakumbuka.
Nikiwa nauza mandazi na baiskeli, dumbo. Alafu sahii unanifanyia hivi. Surely.
Mi nakuomba msamaha. Babangu ndo alikuwa anatuma hizo mambo zote.
Sahii ndio tumepata at least mtu anakunywa chai.
Babangu ndo alikuwa anatuma hizo mambo zote. Mi najua
Lakini
Lakini
nilikukosea.
lazima ulikubali, unajua?
nikuulize sawa, tuko sasa tuko wawili. Ndio, nataka kidogo tu nikuulize.
Babangu mwenyewe alikuwa anajua, babangu alikuwa anajua unanitumia mali.
Babe, kidogo tu, mi nakupenda hadi saa hizi. Nilikwambia tena nilikusamea.
Pia mi nakupenda.
Mbona, angalia, tumeanzia Getire, nyumba ya mbao imepigiliwa. Nikiwa naendesha, nikiwa na ride baiskeli. Ikakuja motorbike, kuuza mandazi na motorbike inabeba watu. Sahii at least tunaonekana tuko na gari. Sasa imefikia wapi mnaingia na mzee, mnaanzana na mzee maneno ya madawa.
Acha mi nikueleze venye ilikuwa.
Angalia. Unajua hata ukinikujia kwa airport huku kwa yani
Mimi
Hakuwa na ile furaha hiyo ni kweli.
hakukuwa na furaha. Unajua hiyo kitu hata ndio naendelea.
unasema ukweli. Unasema ukweli juu nilikuwa najua hakuna kenye ungefanya. Hata sikuwa najua ati umeongea na kina Brighton, kina Ray, huyu daktari mwenye alituma nikakula nyasi.
Okay.
Sikuwa najua kama ulikuwa na wao. Hiyo nilikuwa najua tu nakuja yani venye hizo babangu amenipea hizo madawa, utakaa tu chini yangu. Unge hizi story venye zimeendelea zinge happen.
Mimi hata nasema ni vizuri sana. Nasema Mungu tu ndiye alifanya. Huyu Brighton wacha watu wamwombee Mungu sana. Hata mimi mwenyewe namwombea kila siku.
Hakuna mtu anamwombea mabaya.
Wacha nikwambie huyo mtu mwenye anaitwa Brighton wacha aombewe Mungu sana amsaidie. Sababu mahali amenitoa mimi mwenyewe sijui ningekuwa ama ni mimi mwenyewe ningekunywa dawa nikufe ama yani sijui ningefanya aje. Sababu babe, mara tunafika Nairobi unataka kunipiga, mara unanifanyia hivi. Niambie ingekuwa kaa si Brighton huyu mwenye tunajua mwenye tunaita saizi ananipea advice, ananiambia Mr. Ongiri tulia, mambo itakuwa sawa. Wacha tuite daktari mkali afike ndio tuone vile inakuwa.
Hebu niambie saizi maneno ingekuwaje? Aita pengine mimi mwenyewe singekuwa.
Ungekuwa umeumia ama mimi mwenyewe ningekuwa nimeumia.
Angalia mtoto mwenyewe na kuitisha mtoto, wacha mtoto akuja anisalimie. We mwenyewe unanipeleka kombo, yani asinikaa mimi, yani nikuulize, sawa ndio, sasa tunaongea vizuri pole pole tu.
Huyo sasa, huyo hakuwa mimi sasa. Huyo mimi hakuwa mimi.
Ni sawa, tunaongea pole pole. Hebu niambie, ningekuja tu peke yangu nifike airport. We mwenyewe, sikukwambia Brighton tuko na yeye. We mwenyewe uko na gari nyumbani, kuna watu nyumbani pale, I think kaa shemeji yangu anajua kuendesha gari. Ningekuja na yeye hadi Kisumu. Yaani nikaa ni kitu ulikuwa umepanga, ati unakuja peke yako uone ni kweli huyu mtu amefika. Yaani huku kuja kaa ni unakujia bwana yako airport. Hata I wish Brighton na Ray Paul wangekuwa kwa gari yao na sisi tukuwe na gari yetu, tukienda polepole tufike pale airport, tutafute mahali tukunywe hata chai ama soda ndio tukuje. Imagine unanikujia tu airport, ati tupande matatu ukiwa na gari. Hebu niambie ulikuwa, hebu sasa nataka unipigie story vizuri vile ulikuwa umepanga. Mimi mwenyewe, hebu nipigie story.
By the way, hata unaona venye daktari amekusaidia hizi mambo zote. Ulikuwa hadi as in hizo dawa zilikuwa zikupeleka hadi hospitali. Ungekuja ukae huku one week, alafu uende hosi. Sasa umegonjeka venye mimi hivyo ndo nilikuwa venye nilikuwa nimepangiwa, tumepanga na babangu. Ulikuwa ukuja huku ukae one week, ugonjeke, uende hosi. Yaani kuna vitu mingi tulikuwa tumekuplania za roho chafu.
Sasa sababu gani ndio niende hosi ndio sikatai. Sababu gani? Sababu ulikuwa unaniambia nyumba tujengee babangu. Nikatangulia kuwajengea nyumba kabla hata ya yetu nyumbani. Alafu sasa asua kabisa ati nifike nimalize wiki moja niende hospitali ndio nini ikue, ndio niache nikuachie mali nikufe ama ndio nini ikue?
Sasa hizo mali zenye ulikuwa umenunua ndo usijue yani ziko nani ako nazo. Yani usijue ziko kwa jina ya nani. Hivyo.
Sawa tu, wacha Mungu awasaidie.
Mi nimekuomba msamaha. Najua nilikukosea lakini
Okay, mi nitakusamea lakini ukumbuke kesho tunaenda to change.
haina shida. As long as nilikubali kukurudishia.
Alafu maneno ingine tutaongea wazazi wakiwa upande yangu na upande yako. Ray Paul hatakosa. Na Brighton tutamngoja siku yenye atapona ndio tuende tu exchange. Ama ulikuwa umepanga aje? Hebu niambie ulikuwa umepanga aje?
Si wewe ndo uko na plan. Juu mi nishakurudishia mali zako zote.
Sasa mmekuja saa ngapi huku?
Nimekurudishia. Mi nimeplan tu urudi na hizo majina tu zi uchange kwenda kwa majina zako.
Ndio sikatai. Na nikuulize umekuja na nini? Nimeona baba akiwa hapa, mama, ndio nimeona vile baba ametoka. Hataki, angalia mama, mamaka amekasirika.
Mimi nilikuja mbele.
Unajua wacha nikwambie kitu moja. Laana inatoka kwa wazazi ama mtu kaa unataka kupata, yani kaa umebarikiwa wazazi mara kwanza, Mungu kwanza, alafu wazazi na watu wa kando.
Lakini Mr. Ongiri, acha nikukate kidogo.
Lakini
Unajua acha nikwambie, mzazi wako akiwa mchawi usiabudu mchawi ati sasa wewe ndio mzazi wako. Unajua kama hivyo aliamua kubadilika.
unaona hata mama mwenyewe ametoka.
Kama hivyo aliamua kubadilika. Mimi nakwambia tu kama ndugu yangu nakwambia.
Na wacha nikwambie, ndio sikatai, lakini ndio maana nimesema hivi, tukibadilisha majina yake ikuje kwangu, maneno ingine tutaongea. Mi nampenda, nilimwambia nimemsamea, alafu hapo nitamwambia. Na si ati na itakuwa live, kila mtu ataona kwa kamera. Sababu hii kitu tulianza ikiwa kwa kamera, nilikuwa nawaona pale. Nakumbuka kuna mtu fulani nikiwa Canada, mulikuwa mumeweka. Okay, nitakumbuka vizuri. Ndio maana nikaamua kutafuta Brighton. Nikasikia anaongea Kisii, saa zingine hivi, na mimi ni Mkisii nikaamua wacha nimtumie. Hata by the way nilimwambia apande ndege akuje Kisumu. Akaniambia sawa.
Nakumbuka kabisa.
Nikastukia pengine na yeye amekuja na gari yake.
Lakini hata alifanya vizuri sababu hiyo gari ilimsaidia sana.
So guys, najua story ni mingi. Hapa hivi tulikuwa tumengoja daktari afike na tumekaa hapa sana. Najua hii story ni ngumu, lakini tu ule mtu mwenye atatusaidia maybe ni daktari. Na hata si maybe, mtu atatusaidia hapa ni daktari. Juu hakuna kudoubt hapo. Najua mzee ametoka hapa akiwa amekasirika. But si ati kukasirika yake kuna mahali popote itatupeleka. Si bado tutaendelea kupiga kazi. Kama kuna ngoga tukufe si wote, wacha turoge basi. Kama yeye ulimwengu ndio wake ama kama yeye ndio Mungu, wacha turoge. Lakini juu tumepigia daktari simu afike, acha tuone kama atafika saa hizi. Na kama atafika, mimi naye niko hapa hivi kutu nini tu. Kila story itakuwa na hapa mimi nitaletea pale hivyo. Sina mambo mengi ya kuongea wasee. Wacha tungoje daktari. Kama atafika tukiwa pamoja hivi, ndaletea video za moja kwa moja tukiwa hapa wote. Make sure umesubscribe, make sure umecomment. Juu ukicomment hapa hivi, hii advice yako yenye umecomment pale chini hivyo ndio advice yenye na advice nani Ongiri hapa hivi na bibi yake. Kama aliamua kubadilika, sisi ni nani tukose kunini? Guys, acha tuachie hapo kwa leo. Mungu azidi kuwabariki.